E bana, mambo vipi? Hii ni Freedom Studio, Freedom Pictures kutoka Ngara Town. Leo tumeamua kutembelea kwa nia ya dhati kwenye studio za msanii mkongwe, producer mkongwe ndani ya Ngara. Nadhani hakuna hata anayemfikia huyu jamaa, ni mkali kinoma noma. Huyu jamaa wanamuita Kondi Conrad Rutangantevi. E bwana, anapatikana Kanazi. Watu wengi wanatoka huko mjini, wapi nini, wanamfata huko huko bushi alipo. Kazi ni nzuri, tutaenda kuona studio yake nini anafanya, na bwana nakuambia utaenjoy, usikose hii show.
Naitwa Conrad George Rutangantevi na nafahamika zaidi kama Conrad George. Lakini pia jambo kubwa sana mpaka napata akili najitambua, nimekuta watu wa kwetu kutamka Conrad inakuwa ngumu kidogo, nikakuta wameshafupisha jina hilo wananiita Koni. Nimeanza mziki mwaka 2005 nikiwa darasa la tano. Nikiwa darasa la tano ndio nimeanza mziki. Enzi hizo mtu ukisimama ukaimba ukimwi ni hatari, watu tunasema wanapiga makofi, lakini nilikuwa naendelea taratibu hivyo hivyo, na kwa mazingira ambayo nilikuwepo kwa kwetu tulikuwa tunakubalika sana. Lakini muda ulivyoenda ukasogea mbele, tukasema lazima kipaji hiki kiendelee kisife. Kuimba na kufanya production ya muziki kama unavyoona sio kitu rahisi. Yaani inategemeana na jinsi gani wewe au wewe unataka kitu gani kwenye muziki, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza akaimba akaproduce. Mimi nimeanza, intention yangu kubwa sana au ambition yangu kubwa sana ilikuwa ni kuimba, na hata ukifuatilia nyimbo zangu nyingi sana ni nyimbo zile za message, lakini nilikuwa naangalia studio ambazo nafanyia kile kitu, nilikuwa najikuta ni studio ambazo kwa uwezo wao, yani uwezo wao upo chini kuliko kile ambacho mimi nakihitaji. Nikasema kwani sianzishe hiki kitu? Mwanzo nilikuwa nafikiri ni kazi rahisi, kumbe haikuwa kazi rahisi namna hiyo. Kuhusu kumiliki wasanii au kusimamia wasanii, kwa kweli bado sijafikiria kufanya kitu cha namna hiyo, kwa sababu hapo napoona ndo nimeanza na hii ni studio mpya kabisa. Studio mpya kabisa, lakini kikubwa ambacho nimekifanya, najaribu kuangalia uwezo wa wasanii, najaribu kuangalia vipaji. Tayari nimeshatoa kazi mbili tatu hivi, zipo nyingi, baadaye nitacheza utaangalia. Zipo kazi mbalimbali sana, kazi za Injili gospel na kazi za Bongo Flava. Nafanya mziki wa aina zote. Studio hii inaitwa Tusitupane Records kwa sababu gani? Napokuja kuzungumzia Tusitupane, namaanisha ushirikiano ambao sio wa kusalitiana. Unapokuja labda kufanya kazi yako hapa Tusitupane, kitu cha kwanza mimi sikutupe wewe kwa kuweza kutengenezea kazi ambayo itaishi na sio kazi ambayo itaisha. Lakini na wewe usinitupe, kwa sababu ukiangalia mitambo hii yote kila kitu kinakula umeme. Hizi ni pesa ambazo zinakuwa zinaenda kila siku. Kwa hiyo pia halafu pia tunatumia muda na akili sana. Kwa hiyo unaponitendea haki kwa kuzingatia kuwa muziki ni kazi na muziki sio taizi, na mimi nikafanya kazi yako kwa moyo kama kazi yangu, naamini hiyo hapo Tusitupane inakuwa imefanikiwa. Lakini pia Tusitupane katika hali gani, hata kama na kipaji kidogo, hata kama unashindwa kufanya kile ambacho umekusudia kukifanya, nikusaidie walau kwa hiki ambacho nakijua tuweze kufikia malengo. Studio ipo kijijini Kanazi. Ipo kijijini Kanazi studio, na ukifika Kanazi ukaulizia studio iko wapi, wataweza kukuambia iko wapi, lakini wao wenyewe pia bado hawajajua kuwa studio inaitwa Tusitupane Records. Lakini baadhi ya watu ambao wameshafika hapa, wananitembeleaga sana, tunapiga story mbili tatu, wameshajua kuwa ni Tusitupane Records. Kwa hiyo ukisema unaenda studio ukiwa Kanazi Center unaletwa, na ukitokea njia kuu kama kuelekea, kama unaelekea Kabanga hivi ni mita 254 kuingia studio. Ipo mbali kidogo na makazi ya watu, kwa sababu mimi naamini hiki ni kiwanda na kiwanda kiweka katikati ya makazi, mwisho wa siku utakuwa unaambiwa unapiga kelele, punguza na vitu vingine kama hivyo. I say, studio ipo kijijini kwa sababu kijijini ndipo mahali ambapo mimi natokea, na mimi naamini muziki au studio haiwezi kafanya vizuri ikiwa mjini endapo anayefanya kazi mle ndani ni mtu ambaye kidogo uzoefu wake uko chini. Lakini mimi naamini na lengo kubwa la kuweka studio kijijini, kwa sababu tayari bado zipo studio mjini zinafanya vizuri na zijitahidi kufanya vizuri, lakini pia Tusitupane Record tunafanya tofauti, tunakuwa na ladha tofauti na ladha zile pale. Kwa hiyo wakazi walioko mjini na watu wengine wengine ambao watataka kufika Tusitupane Record kuja kufanya kazi wataweza kufika mahara hapa. Na nadhani hiyo ndio sababu kubwa ya studio kuwa kijijini. Mpaka mimi nakuwa producer nimelala studio sana. Studio mbalimbali, studio ambazo zimeshawatoa wasanii na studio ambazo ni changa, na pia nimetumia gharama kubwa sana, kubwa sana mpaka Tusitupane Record kusimama hapa ilipo. Nadhani haikudondoka kutoka angani, imejengwa kwa machozi, jasho na damu. Kwa hiyo inapotokea labda mtu anakuwa na ananipa negative inspiration na ananirudisha nyuma, kwa kweli inafika sehemu naona kweli naona bora kama mtu ameshindwa kunisupport asiniangamize, avunge kijoti joti kama Masanja nikandamize. Kama unavyoona au kama ulivyoona mwanzoni, mimi ndiye producer wa Tusitupane Records. Lakini tunapoelekea majukumu yakiwa mengi, nasema majukumu yakiwa mengi, endapo pale nitaangalia labda, kwa sababu naona muziki una ladha tofauti tofauti. Ladha zangu nahisi pale ambapo mashabiki na watu wengine watasema, mbona muziki kama tunaenda kufanya, tunafanya TBT, nitaleta maproducer wengine watakuja kufanya kazi hii hapa. Lakini mimi sitaacha kabisa, nitakuwa nao Bennett, kwa sababu naamini kila mmoja na kipaji chake hata kama ni kidogo. Lakini pia kwa maproducers ambao wanachipukia walioko nyumbani Ngara, ambapo ndo natokea, anaposema Ngara namaanisha wilaya kabisa, wanaweza wakafika tukawa tunabadilishana mawili matatu pia. Lakini pia tofauti na studio nyingine nyingine ambazo zimepita ambazo ndo zinaanza na zinachipukia, zinakuwa na mahusiano mabaya na studio nyingine. Kwa studio hii hakuna kabisa. Project inaweza ikatoka hapa ikaenda studio yoyote ile, na tunatoa project kabisa endapo tunahisi kule inakwenda inaenda kufanya vizuri sana. Ndio. Kwa mara ya kwanza Tusitupane Records, hiyo inspiration ilitokea yani kwangu mimi kipindi nasoma kidato cha tatu kule shule ya sekondari Bishop Mpango iliyoko pale Kibondo mjini. Baada ya kuona kila studio tunayoenda tulikuwa hatuna pesa, tunafukuzwa. Yani tulikuwa tunapenda sana kuimba zile nyimbo za graduation, tulikuwa tunapenda tuna rekodi, tunafanya vitu gani, zile Rocco Studio zile wakawa wanatufukuza kwa sababu tulikuwa hatuna kitu kabisa. Nikasema kwamba studio tutakayoianzisha, nakumbuka ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2009, ni miaka mingi kidogo imepita. Itakuwa Tusitupane Records ambayo itajali wasanii wote na vipaji vyao.
Kwa hiyo ni inspiration yangu mimi mwenyewe kabisa, ni kitu ambacho kilikuja akilini Tusitupane Records na vitu vingine kama hivyo. Leo ilikuwa ndoto, sasa leo dreams zimefanyaje? Naona kama zinaenda kutimia sasa. Ndio. Kweli nawezaje kutengeneza mziki na ninaimba, na wakati mwingine ukiangalia nyimbo nazo nyimbo zangu, lakini pia kwa sababu niko nyumbani, nipo Kanazo, ukiangalia nipo kijijini kabisa, nimeimba nyimbo nyingi sana ambazo ni za Kiruga. Wakati nikishamaliza kutengeneza beats, ile mic iliyoko kule hivi kule naichukua naifunga kwenye stendi hii hapa, halafu sasa hapa hapa nilipo hapa nakuwa naimba na rekodi. Sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana, lakini kwa sababu nimekosa mtu ambaye anaweza kanipiga tafu, na wakati mwingine wapo watu ambao tunasaidiana nao, baadaye tutaweza kuwaona, yupo Joshua, yupo Isaya, hao watu wananipiga tafu katika kutengeneza voko yangu. Kama wakati mwingine nimeshawaelekeza, unabonyeza hapo unafanya ili kuweza kuchukua sauti na mambo mengine. Maana ya tusitupane ni sikitupe kile ambacho ulichonacho wewe. Msanii anapokuwa anatunga wimbo wake moja kwa moja anakuwa anajua biti likidunda hivi au likienda hivi, mdundo ukiwa hivi, vyombo vikipigwa hivi, nyimbo inaweza ikawa kali. Kwa hiyo kwanza namsikiliza msanii, wewe umekuja na kitu gani au unapendekeza nyimbo yako iwe vipi, iweje nyimbo yako. Halafu baada ya hapo sasa mimi nafanya kile kulingana na mawazo ya yule msanii. Halafu baadaye sasa kusema ndo naweza kusema ndiye director, ndo nasema hapa kipigwe hiki kifanye kitu gani, natoa idea zangu, kwa sababu naamini msanii mwenyewe au mwimbaji mwenyewe ndiye shabiki wa kwanza wa kazi yake ya sanaa. Endapo nitamdikteti huyu msanii na kuamua hiki sikitaki, tunafanya hivi kwa akili yangu mimi mwenyewe, huenda ile kazi sipate mashabiki, kwa sababu mshabiki wa kwanza ambaye ndio sponsor wa hiyo nyimbo ni msanii mwenyewe. Kwanza kabisa mtandao ambao unapatikana labda masaa 24, kusema masaa 24, yani mara nyingi nyingi ni Facebook. Ukiandika neno Koni ile ya Kiswahili Koni, halafu kaandika watu situpane. Nasema watu situpane kwa sababu unaangalia hii campus au hili jengo zima ndo naliita tusitupane. Kwa hiyo ukinitafuta Koni watu situpane, namba zangu za simu ziko pale, lakini sio kesi sana. Ukinicheki kwa 0754 749 185 au kwa 0754 521 1158. Hizo ndo namba zangu ambazo zipo active muda wote, zinavyoonekana kwenye screen au kama jina langu hapo la Facebook linavyoonekana hapa chini ya screen yako. Kabla sija producer nilikuwa nimetengeneza kazi si chini ya 30 za kwangu mimi. B29 na B29 nilitengeneza hata kabla ya Tusitupane unayoiona hapa. Nimefanya kazi nyingi sana kwenye studio mbalimbali. Nitoke na nani bado inafanya vizuri. Na baadaye kwenye soundtrack hivi utaweza kuisikia inapita chini. Nitoke na nani nimeshatengeneza Imyaka Ijana, Ukubana, Freemason na vitu vingine kama hivyo.